Mpaka ameshangaa, mpaka ameshangaa.
Baby. Oh, sasa mom.
Jamani.
Aki asante Mungu nimepata.
Ingia ndani. Mbona unajificha ficha hapo Brayo?
Aki daktari.
Wacha wahalifu ama bado?
Sasa mom, kwaje?
Ndo
Hata ningejua tu ningeenda nikaio Saudi. Na tunakuja hapa kukuwa na maisha 2
Ni nini? We.
Tulia.
days, 2 days. Hujashika simu yangu, ulikuwa unajua vizuri sana niko airport.
Na alikuwa anajua unakuja.
Na Lamu nilikwambia.
Mi hata sielewi analia nini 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 babe?
Nalia nini wewe unajua vile umenimess.
What's happening?
Ya pesa yote una hivi, unaka hivi juu ya pesa zangu.
Mimi nimeingilia Brian, umenibo,
Na nilijua.
Mary.
umeniudhi sana.
Lamu nilikwambia.
Mary.
Nilikwambia mtu amenyamaza for how many days?
Usinishike Brayo, usinishike.
Mary, I'm sorry.
Ah, niache, usiniongeleshe
I really feel your pain.
Aki bro.
Brayo.
Mary.
Brayo, one whole year of us.
Niko na tu message ya huyu mtu. Nataka kwanza kujua kwa nini ameninyamazia for hizo 2 days.
Yes, I know you've missed your kid.
Juu saizi anafai kukua. Nita nikafikia tutakuwa naye hapa akikuja na mtoi tumie.
Mlikuwa mshagree labda aende alete mtoto mkuja.
Si alikuwa ukuje. Hata nilikuwa nimeongea na bro Newton akikuja, at least najua wangemeet wote hapa ndo hata at least pia wanisaidie pia hizi vitu.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu bado tunajua zinafanya amazing zaidi mazee. Yaani mvua inanyesha mpaka sioni kitu cha kusema jamani. So kwa kweli daktari amesema huu ndio muda sahihi wa kufanya mambo yake, na sisi tukasema kweli hata kama mvua inanyesha hatuna la kufanya sisi jamani. Lazima tuhangaike tufanye kila kitu vile inakuwa. Angalia mvua inanyesha kabisa. Daktari, pole kwa usumbufu, lakini wewe mwenyewe ndio umesema tuje mvua ikinyesha kabisa.
Sisi hatuangalie mvua, tunaangalia kazi.
Tunaangalia kazi.
Na msichana, nilikuahidi kwamba utapata mtoto wako, na nataka mwenyewe ndio ujione na useme kwamba daktari alifanya kazi ambayo inafaa.
Yes. Asante daktari.
Haya daktari, sababu ya mvua jamani, sisi hatuna uwezo. Huyu ndugu yako, huyu mtoto mdogo alimtengeneza kidogo nyasi, sasa akuli kidogo. Ndio angalau tuone vile mambo inakuwa.
Sasa mimi wakati navona kazi imekamilika, inakuanga furaha yangu sana, na hata kama kunanyesha, lakini cha muhimu ni kwamba kazi ifanyike na kila kitu kiwe sawa.
Mary, unasikiaje ukipata mtoto wako?
Yeah. Nasikia vizuri hata mimi sisikii mvua, nataka tu kuona mtoto wangu sahi. Sahi sahi.
Okay.
Aki gai, aki asanteni Lamu. Woi. Hey, I can't wait kuona.
Yaani kwa kweli mvua nayo daktari ni mingi, lakini hatuna la kufanya sasa.
Hata sisikii Lamu mvua.
Usikie mvua?
Sisikii mtoto wangu.
Mimi nao kwa kweli nimeloa. Unajua kitu inaitwa kuloa? Daktari, umesema aje sasa?
Sasa najua hata sasa hivi kunanyesha hivyo hawajui kama kuna mtu ako hapa nje. Sasa hivi wako pale wamejifanya mambo yao, na vile nilikueleza kwamba mtoto nimemweka sehemu nzuri na mtoto ako sawa, usikuwe na wasiwasi. Kwa hivyo mtoto ako hii sehemu,
Daktari, mimi nao kwa kweli uvumilivu umenisinda kabisa. Hata wa jamani. Mambo hayo tunayopitia ni magumu ajabu.
sijui tuingie ama tufanye.
Tuingie? Haina shida daktari. Halo, ni aje?
oi.
Una communicate na nani bro?
Kuna cargo tulikuwa tupeleke hao watoto mdogo.
Ingia ndani kidogo. Unaweza ingia ndani tafadhali. Ingia ndani, ingia ndani.
Aki ndo aka.
Yes, watoto.
Mpaka ameshangaa, mpaka ameshangaa.
Kuja baby. Oh, sasa mom.
Jamani.
Aki asante Mungu nimepata.
Ingia ndani. Mbona unajificha ficha hapo Brayo?
Aki daktari.
Wacha wahalifu ama bado?
Sasa mom, kwaje?
Ndo nilikuwa namalizia malizia nikipeleka hawa niwache daktari.
Mkoje mom?
Ndio.
Wewe bado unataka kuendelea kufanya zile biashara ambazo umekataa. Grace, huyu ni nani?
Mama. Mama.
Ni mama, mbona unalia? Usilie.
Usilie baby.
Si unaona mamako ndio huyo hapa. Sawa.
Sasa.
Toto, mambo? Uko aje?
Oishe, gai. Huku ndo alikuwa ameweka mtoto wangu seriously.
Ingia ndani. Jamani, hapa ndo wamemweka.
Mlikuwa mnafungia mtoto kwa hii giza yote.
Toto.
Kai mom, hao watu wamekufanyia nini?
Yes.
Mmekula?
Habari yako?
Hata mjapatia watoto chakula seriously. Hizi ndio vitu mlikuwa mnafanyia watoto huku.
Yaani kitu
Hata mjampatia hadi chakula. Mama mjakula. Kai hao watoto vile ni wadogo.
jamani.
Mnawafanyia nini huku ndani? Hata hamna adabu. Yaani bro, unakuja kuuza mtoto wangu place inakaa hivi.
Ona vile Brian amenyamaza.
Unapenda mtoto kweli na vile umejifanya hapo umetulia.
Ona tu vile amenyamaza. Ona vile ametulia.
Na hii baridi yote hata hawajakula hata kitu.
Hata hataki kuangalia juu.
Mama, mmepewa hata chai?
Hawajapewa kitu, hata mtoto wangu hata hawezi ongea.
Grace, umekula kitu? Hajakula kitu.
Hawajakula anything.
Ona vile watoto, lakini watoto wako healthy.
Unajua lazima
Unaiona vile wako na uoga.
lazima waweze kuwekwa vizuri.
Haki ya watoto ni wadogo, Jesus.
Ndio wakati wanaenda kufanya kwenye soko, watoto pia Yeah.
Soko hiyo, soko ikuwe mzuri.
Hai.
Unafeel aje ukiona watoto wako?
Mimi nimesikia vizuri but aki manze watu
So daktari, wewe jitahidi zaidi hawa watoto wengine pia wapate warudishe sehemu zao because hiyo ndio furaha yangu daktari, si ndio? Hawa watoto utabidi warudishe wazazi wao.
Sasa
Hadi mtoto anaogopa hata anaangalia.
kando na huyu jamaa ambaye anarekodi, nafikiria kwamba kama tungeita watu wa media, tungeita watu wa media wakuja wachukua watoto picha, ndio kama kuna mtu ambaye mtoto wake alipotea aweze lakini uzuri pia channel yako ni kitu inajulikana.
Kabisa. Kabisa.
Watoto wataonekana, mwenye labda mamake anamjua atakutafuta.
Hata hivyo daktari, mimi nakuaminia wewe, ukitaka kila mtu apate mtoto wake atampata kiurahisi.
Haina shida, hiyo kazi wewe niachie. Kitu ya muhimu kwamba mtoto wake amepatikana na hao watoto wengine pia tutawatafuta mahali wazazi wao wako, watakuja watoto wao.
Tena tubomoe hizi vitu kwa smart, si ndio?
Sawa sawa. Wewe, habari yako?
Tena tubomoe hizi ushuko kuwe smart kabisa.
Yes, mamako yuko wapi?
Hawa watu wamewafanyia nini?
Umekaa huku muda gani? Hata hujui.
Si nimekaa huku sana.
Lakini usijali, mimi naitwa Daktari Mato na kitu ambacho imenileta hapa ni kwamba nataka mrudishe kwa wazazi wenu. Sawa sawa.
Tutapata mama nyinyi wote.
Unajua mlikuwa mkitolewa hapa, kuna sehemu mlikuwa mnapelekwa sehemu ya Mombasa. Na mngetolewa Mombasa mngepelekwa sehemu nyingine. Lakini nimekuja hapa nimefanya mama yangu amepatikana. So msikuwe na wasiwasi, sawa sawa. Nataka niwarudishe kwa mama zenu.
Ulikuwa unaleta mtoto.
Uko kiasi gani?
Mtoto place kama hii
Oh, sawa sawa, usikuwe na shida.
Sasa ona vile huyo ananyamaza asifa hajui kitu inaendelea. Daktari.
Yes.
Ona vile huyo ananyamaza.
Mtoto aina gani?
Kijana.
Hata ana haya. Huko ndo mnaleta watoto.
Nilifikiri kwamba uliacha uhalifu na
Daktari, ndo tulikuwa tunapanga tupeleke hao alafu nimalize kazi niwache. Ndio.
Yaani sikia vile anaongea na kiburi.
Ati umalize kazi.
Na unajua kwamba kuna siku utakuja kuwa na familia.
Ndio daktari, lakini sasa unajua ni pesa tunatafuta, singewacha kutafuta pesa.
Pesa na watoto wadogo hivi, mko serious?
Singewacha kutafuta pesa.
Brayo, pesa na watoto wadogo hivi.
Watoto tu lazima tu.
Unaona vile watoto ni wadogo, hata huo ungeuza ungesikia aje?
Brayo, na bado una kiburi bro.
Ati eh.
Eh? Daktari.
Unaona vile mtoto wako hata
Kazi yako by the way ni nzuri na mimi ona vile mtoto amenyamaza wewe. Uko sawa?
ako na njaa, Lamu mtoto ako na njaa.
Grace, uko sawa? Uko sawa kabisa?
Aki ukisikia hadi vile roho yake inapiga.
Eh.
Huyu mtoto nakwambia
Umesikia vizuri ukiona mamako? Eh? Ulikuwa umemiss? Eh?
Ameogopa hata hawezi ongea.
Ameogopa jamani, mpaka aongee.
Ni leo tu hajakula lakini wanakula vizuri.
Ni sawa, kwanza mimi nataka hata tuende kwanza akule kwanza.
Ni leo tu hajakula. Eh.
So kazi yako ni hawa watoto wanalala hapa chini, unalala kule kuzuri huko.
Mimi nalala pale, wao wanalala hapa. Sasa unajua hii ni mizigo lazima tupeleke.
Mimi naweza kuambia kitu kimoja.
Mzigo.
Imagine hata watoto wenyewe mizigo.
Unaita watoto mzigo.
Ni mzigo
Unajua nyinyi hamjui uchungu ya kuzaa.
Mimi naweza kuambia kitu kimoja kijana.
Hamwezi elewa.
Ndio.
Wewe bado ni kijana mdogo. Sawa sawa. Mambo ya kutumia mambo ya shortcut kupata riziki wachana nayo. Sawa sawa. Mimi naweza nikakuja nikakuombea na ukapata kazi nzuri na pia ukasaidia wazazi wako. Mambo ya watoto wenyewe tafadhali na kuomba wachana nayo. Sawa sawa.
Lakini si lazima tupeleke hii daktari kwanza alafu tumalize.
Huyu ni kama anavaa adhabu daktari. Anaongea aje?
Ako na tabia mbaya, unajua anataka kucheka, hata hana adabu.
Huyu kijana ni kama Kulingana vile anaongea ni kama ataishi maana wacha ajikune kune kidogo hapa.
Daktari.
Yes, apewe adabu.
Patiana watoto wenyewe.
Exactly. Saizi wote umeona.
Daktari, nitapeana. Nitapeana basi.
Watoto nyinyi wote.
Daktari.
Peana watoto.
Maana anaona kabisa hapa tuko kwa mchezo hapa.
Na anaongeongea aje.
Daktari, nitawacha basi.
Hebu ajikune kidogo hapa. Sababu anasema eti watoto wengine anawaita mzigo. Anaita watoto wengine mzigo.
Nitawacha basi daktari.
Eh?
Nitawacha.
Huyu tutamwacha akijikuna. Huyu tutamwacha akijikuna.
Na wewe ndio ulikuja kunidanganya wewe. Huyu kwanza daktari kuna vitu anatumia ambazo si
Wacha ajikune kabisa kwanza. Wacha ajikune kabisa.
Lakini pia ulikuwa na tamaa.
Huyu jamaa anatumia dawa.
Ulikuwa unataka pesa, sasa unakataa na ulikuwa unataka pesa.
Tunatumia mtu anakubali kitu hataki.
Toto, usinyeshewe.
Sasa hata sijali, mimi niko sawa, niko na mtoto wangu sasa.
Wow, usilie.
Sasa imebakisha pesa zangu 600,000.
Sawa.
Sasa Lamo ni pesa zangu. Pesa zangu sasa ndo zimebaki, at least nimepata mtoto wangu.
Mama anakuja.
Usiniambie.
Sawa, mama anakuja usijali.
Nataka kila kitu yangu ndo
Mama anakuja, usijali.
Anaogopa mpaka anauliza anataka mama.
Oh yeah.
Unapata mtoto, mimi
Nataka hadi hiyo pesa yangu yote iishe ndo nimalizane na wewe. Unaona kile umefanyia huyu mtoto?
Daktari,
Daktari, nitawacha basi.
Daktari, mtengeneze tu huyu ngurusumu angalau ashika adabu yake.
Kabisa. Hata ana adabu watoto wadogo hivi hata uwezi.
Jifunze vile unazungumza na daktari. Sawa sawa.
Sawa daktari.
Usiende nje. Usiniguze, usiniguze, nataka kwanza pia unipatie pesa yangu.
Shika hapa. Yes.
Nimalizane. Mimi ukinipea pesa yangu yote nitamalizana na wewe kabisa.
Ulisema unataka mtoto.
Na pesa 600,000 ndo zimebaki.
Anyway, so daktari, usiwe na wasiwasi, hizo pesa atakutumia.
Hizo pesa.
Hiyo pesa make sure umemtumia kwa M-Pesa kila kitu kabisa, kwa sababu ukisipotuma utajua hujui bro. Kwa sababu daktari si umeona ako na pesa kabisa.
Mimi hiyo kazi hata hiyo ni yangu, wewe msikata msikuwa na wasiwasi.
Sasa daktari. So kwa kweli wewe sasa na mtoto Grace, usiogope, mamako ndio huyo. Sasa unaona mko na yeye. Kuna nyasha, itabidi msubiri subiri mvua iishe then ndio muende. Umechanganyikiwa?
Mimi na wewe.
Nataka tu niende na mimi sitaki.
Anyway, so daktari, mimi nashukuru kwa kazi yako nzuri na wacha tuache sasa, tuwaache hapa. Na mimi sina shida sasa, nishanyeshewa. Wengine mkibaki mtabaki. For now what I'll say is bye bye. Angalau mtoto wa Mary amepatikana. Hiyo ndio kitu ambacho mimi nafurahikia na hiyo ndio furaha yangu jamani. So sasa tutaona vile kile kitu kutakuwa. Ona vile mtoto amekimya jamani. Oh yeah.
Toka haki.
Pole pole.
Kwa hii giza yote hao watoto hata nawahurumia aje.
Imagine. Anyway, so let us believe kila kitu kitakuwa musuli na hiyo ndio furaha yangu jamani. For now, bye bye till next time.